Tukiendelea, serikali imezindua mpango wa nne wa muda wa kati MT4, awamu ya mwisho ya ruwaza ya mwaka 2030. Mpango huo ambao utaendeshwa kutoka mwaka 2024 hadi mwaka 2027 unaendana na ajenda mabadiliko ya kiuchumi BETA ili kuboresha kilimo, afya, makazi na uchumi wa kidijitali. Lengo kuu ni kuinua viwango vya maisha wa Kenya na kuhamasisha umoja miongoni mwa viongozi kwa ajili ya maendeleo ya kitaifa. Mumbi Waweru ana taarifa zaidi.
Mpango wa nne wa muda wa kati ni sehemu muhimu ya ruwaza ya mwaka wa 2030 inayolenga kuifanya Kenya kuwa nchi yenye viwanda na kipato cha kati ifikapo mwaka wa 2030. Sisitizo la serikali ni uwekezaji katika sekta za kilimo, afya, makazi na uchumi wa kidijitali na ubunifu ili kusaidia nguzo za kiuchumi, kijamii na kisiasa kuelekea mwaka wa 2030. Mpango huo unalenga kuongeza uzalishaji katika sekta muhimu, kuboresha viwango vya maisha na kuongeza kipato cha wananchi.
When the president was elected, he found a very difficult situation in this country. The things that affect the economic well-being of the people, I think the fundamentals were not working. One, the exchange rate. Because hiyo exchange rate ina determine mambo mingi sana ya ile inafanyika hapa Chuka market hapa. Because ile vitu wa mama wanauza hapa, ile mali mali, some of it is imported, and that person who is importing will have to factor in the dollar exchange rate. If the dollar exchange rate is high, they spend more to bring those items, and therefore the price that they will sell in the street here will be very high. So the dollar was exchanging at, it went up and up and up, up to 164. Lakini mumeona, si imeteremuka, si imeshuka. Last week it's under now 130. Last week it went to 129, 128. And the target is to bring the dollar to about 120 and if possible 100.
Katika hafla iliyofanyika Chuo Kikuu cha Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amesisitiza dhamira ya serikali kuhakikisha Kenya ni salama. Alisifu juhudi za serikali katika kuimarisha uchumi na kuelezea miradi inayoendelea kama vile ujenzi wa miundombinu ikiwemo barabara.
Pain that the citizens are feeling, government and those of us in leadership are even feeling greater pain, because it is our responsibility. The same way in your own home, when you are a parent and your own family or your children are not happy, the most affected person is you, the parent, isn't it?
Mpango huo wa nne wa muda wa kati unashughulikia sekta za ubunifu na michezo kupitia mpango wa Talanta Hela, kupanua miundombinu ya michezo na kusaidia mashindano ya kimataifa.
And people complained when Mzee Kibaki went for re-election. He faced a huge opposition. Actually, was almost thrown out because the opposition got substantial votes. That's why they brought war, because the votes were quite many, so they thought they had won. Of course, they hadn't won. Now, in the second term of President Kibaki, that's when people started saying, aha, now we see. Here is the Thika Superhighway, here is this, here is that, here is the other. And by the time President Kibaki was retiring, people wanted even to run for a third term, but the constitution did not allow. So we are okay, and I want to thank you for your patience. Mimi ni washukuru wananchi, viongozi, we've been very patient with each other.
Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV, Nairobi.